Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023 ni siku ya Safi Day ambayo ilikuwa ni mradi wa ambao uliambatana pamoja na Miss Tourism ambaye ni Lola Mziwanda. Tumeweza kuja hapa ili kuweza kufanya usafi, kusaidia viumbe ambavyo viko baharini pia visizurike na taka ambazo ni za plastiki. Kwa hiyo tuko hapa tunaweza kuhojiana naye atuambie vile ambavyo anajisikiaje, mapokeo ya watu ambao wameweza kushiriki hapa, then tuweze kushare naye vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza kutusaidia ili tuweze kuelimika. Wakati mwingine ikija issue kama hii, basi tuweze kushiriki ipasavyo.
Nimefurahi sana kiukweli, watu wamejitokeza kuja kufanya usafi ya sio watu wote ambao tunao hapa, ila watu wanalipresent, ila kama mmeona kuanzia mwanzo watu walikuwa wanafanya usafi. Sote hatujaweza kuwapatia matshirt watu wote, ila kwa mwezi ujao tutatengeneza matisheti mengi zaidi ili kusudi tuweze kuwagawia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wamejitokeza hapa kuja kusupport hiki kitu ambacho tumekianzisha kwenye hii siku ya Safi Day, na ningependa kuwashukuru wadhamini wangu ambao wapo hapa pia pamoja na mimi, baadhi yao ya. Kwa hiyo tuendelee na hili zoezi. Kwa hiyo kila mwezi naomba Watanzania mjitokeze kwa wingi kuja kusafisha fukwe zetu. Kwa hiyo tumeanza na Mbezi Beach, mwezi ujao tutaenda sehemu nyingine, tutawatangazia punde mwezi wa pili utakapofika kwamba mwezi wa pili tutaelekea bichi gani. Na hapa kama nilipo, nipo na mama yangu, mamangu mpendwa kabisa kutoka Jamaica, na yeye tumeungana naye katika kwenye kusafisha bichi. Amekuja yeye pamoja na baadhi ya wengine wa Jamaica, wengine wako kule nyuma ya tupo na bibi yetu pia amejitoa, amewakilisha wazee, unafahamu, amewakilisha wazee kuja kusafisha bichi. Kwa hiyo ili jambo sio la lika fulani tu. Kwa hiyo wazee, vijana, watoto wote mjitokeze katika kuiendeleza hii Safi Day. Ya labda mama, una lolote la kusema?
Habari gani?
Salama kabisa. Yeah.
Karibu, karibu sana. You know I have to speak in English.
Yes.
Pole sana. So it's very important for us to keep the beaches clean. It's very important for us to recycle any materials that we can recycle, to reuse what we can, and to discard appropriately what needs to be discarded. This is the earth that we have. This is what gives us life and supports our life. And so it is very important. We can start with the children, and as adults and as elders, all participate in keeping our environment clean, our neighborhoods, our streets, and the beaches.
Yeah. Yeah, imetokea niliitwa kwenye video. Hiyo video alikuwa ni Mjamaika alikuwa anaifanya, na huyu Mjamaika alikuwa anatokea Jamaica, direct from Jamaica akaja Tanzania. Kwa hiyo alihitaji mtu mwenye muonekano kama wa kwangu. Ndio hapo nilipopata bahati ya kukutana na mmoja kati ya Wajamaika hawa, na baada ya kufanya hiyo video ndo ndugu wetu kwa umedumu. Nimekuta ni watu ambao wanaipenda sana Afrika kiukweli. Yaani wanaamini kwamba wao ni Waafrika. Ile ilitokea tu kipindi hicho cha utumwa, wakawa ndio wametenganishwa na Waafrika wenzao kwenda kule. Kwao wanaamini sana kwenye kuishi Afrika kwamba ni nyumbani kwao. Kwao wanaamini Afrika, mtu yoyote mweusi ambaye anaishi abroad nyumbani kwao ni Afrika. Kwa hiyo wapo kwenye harakati pia za kuwahamasisha watu weusi ambao wako nje kuamini Afrika ndo nyumbani kwao, waje warudi nyumbani, walete maendeleo nyumbani, wafanye vitu vizuri nyumbani. Na mimi nilipenda na nilivutiwa, na mimi kama mwanaharakati wa mambo yanayoendelea Afrika. Kwa hiyo hiki kitu kilinivutia na mimi nikaingia kwenye harakati zao pia. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao tunaipambania Afrika, tunaamini kwamba Afrika itakuja kuungana siku moja. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanazidi kunipa nguvu kwa kweli. Kuanzia nimekutana nao mpaka sasa hivi tunajikuta tuna vitu ambavyo vinaendana. Yeah.
Yeah, Mama, you can introduce the NGO and everything that is going on here. Yeah.
Okay, so I'm Abena, the chairperson for an NGO that was started for us African descendants that were born outside of the continent. Over the last 3 years, many of us have decided to come back home to our motherland, and we have decided to come to Tanzania. And so we needed an organization that would help us to come, to settle, and to integrate. So we got together Jamaicans, Americans, people from the UK, from other islands, all came together and we formed the organization, which is the 6th Region African Diaspora Alliance in Tanzania. Now, the African Union had said that 2003, it invited us, all of the African descendants outside in the West, to come back home to Africa and help to build together with the local people who are here to build this country and this continent. And we've decided to come, and we're coming, and still more to come that wants to just return to our motherland. And then since we have come home, we're now contributing to the economy. We're paying rent, we're buying petrol, we are contributing to the economy in many ways. We're also contributing to the livelihood. Many of us have started companies and we're employing Tanzanians, local people. We're giving them an opportunity to learn and to grow. And we're also doing community activities like Safi Day. Now, the president years ago had started Safi Day, which is the last Saturday of every month, to come out and do community work. We decided to choose the beach as one of our community activities. So the last Saturday of every month, we do this. Come out, clean the beach. Those who can't come to the beach are encouraged to clean their neighborhoods. We've been doing this for over 2 years. And so we are grateful and excited that we are now getting the word out to everybody so that you can come and join with us. The last Saturday of every month, 7 o'clock, we get up and we're out here cleaning.
Maybe, Mom, you can explain a bit about this African descendant, because maybe most of the people, yeah, they don't understand what is this descendant. So maybe you can explain a bit so that the people, they can get it. Yeah, who are these?
Okay, so years ago, the colonizers came to the continent all across Africa, and they took many of us, our great-great-grandfathers, enslaved us, took us to Europe, to the Caribbean, to the US. We were put in slavery for over 400 years. And many of those people that came wanted to come back home. They did not know what was going to happen to them when we were taken away. In Tanzania, there are people that was walked all across from Congo, all the way to Bagamoyo, and enslaved. There were people from West Africa that was taken to the US, taken to Jamaica, other Caribbean islands, and enslaved. And so even after emancipation, many of them didn't have the resources to come back home because they just let them off the plantation, no money, no resources, no education, so they couldn't come. But they prayed and they instilled in their children and grandchildren that we are from Africa and that any generation that find the means to come back home should do so. In my personal family, my 5 generations ago, my great-great-great-grandmother, she made sure she told everyone, I am from Africa. They brought her over to Jamaica when she was 6 years old. Who enslaves a child 6 years old? She didn't remember her tribe, didn't remember her language, but she always told her children and grandchildren, I am from Africa. And anytime you can get to go back, go back. And so 5 generations later, many of us who are like me, these are the African descendants. These are the ones that the African Union created the 6th region There's 5 economic regions. They've created the 6th region, and the 6th region is for us to come back, to contribute, and to keep Africa strong and let Africa grow and be independent of all colonization, whether physical slavery or mental slavery.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.